Tukiachana ni kwamba visa vya ubakaji wa watoto wa kike vikiendelea kuripotiwa katika eneobunge la Hamisi na viungo vyake, wito umetolewa kwa wakazi wa eneo hilo kutochukua ama kutochukulia swala hilo kwa mzaha pindi tu linapojiri, na badala yake kuripoti wahusika kwenye vyombo vya kisheria ili kuchukuliwa hatua za kisheria.
Ya mtoto ambaye amefanyia mambo mabaya. Juzi tumekuwa na mtoto pale Tikoi ambayo ni mtoto wa 2 years, na mwanamume mkubwa tu ametaka kuharibu huyo mtoto. Hiyo ni tabia mbaya. Wengine wanakuja kwa ofisi pale, ukiuliza mtu umesoma, anasema yes. Umefika wapi? Nilifika class 6. Hiyo masomo ya class 6 haikupeleki wapi, haikupeleki mahali kwa saa hii.
Msichana akipata mimba saa hii, msichana akilala na kijana ama baba kama huyo mwenye alikuwa na rape mtoto wa 2 years, ana defile. Most of the time msichana ndiye anabeba hiyo burden. Sababu yeye ndiye atabeba mimba na yeye ndiye atazaa, yeye ndiye atalea. Yule kijana kwa wakati mwingi atarudi shuleni, yeye ataenda hadi university, msichana yeye atabaki akilea mtoto. Na utapata wazazi wengi sana hawarudishi msichana akishazaa shuleni. So inakuwa kwamba maisha yake yameishia hapo. So tusipochunga hawa wasichana, hatutapata kizazi kijacho ambao wata take over hizi ofisi.
Ni mwongozo tosha. Ukisoma mwongozo, the Chiefs Act itakwambia wewe ni assistant wa ule chief ambaye umeambiwa, na kuna hierarchy wakubwa wako hapa. Usingoje watu waende wakuseme kwao. Tenda mema na ili upatie wakubwa wako sifa.
Waweze kuembrace inaitwa kilimo biashara. Oriku kilimo biashara. Hapo ndio tuko sahi, sababu tumekuwa tukifanya kilimo kwa muda, hatujaanza kilimo juzi, lakini kila saa tuko sokoni. Haujui kama wewe ni mkulima, hujui kama wewe ni mtu wa kununua chakula, bado unapanda chakula na bado unanunua chakula. Tunataka tubadilishe mindset yetu, tubadilishe akili yetu kiasi, ili tuweze kuembrace farming business.
Siku ya leo sio yetu peke yetu kama jamii, ni siku ya watu wa Sereni sub-location, si ndio? Ni siku ya Watiriki, si ndio? Ni siku ya viongozi ambao watafanya kazi na George, si ndio?
Nina mambo mawili tu ya kusema. Moja ni kushukuru serikali kwa sababu wakati kazi ilitangazwa walioomba kazi walikuwa wengi, na serikali nayo ina uwezo ya kufanya uchunguzi wake, kujaribu kila mmoja, kwa sababu serikali ingelitaka iwe na mfanyakazi mzuri.
962136.